Ndugu wanahabari, leo tarehe 12 mwezi wa 12 tumekuwa hapa katika halmashauri ya mji wa Tunduma mkoa wa Songwe kufanya operation ya mwisho wa mwaka ambayo inalenga zaidi kuimarisha usalama barabarani. Tuliamua kujikita hapa eneo la Tunduma kwa sababu wote tunafahamu mpaka wetu wa Tunduma ni mpaka mkubwa sana, ambapo magari kwenda nchi za nje, nchi mbalimbali, kwenda Zambia, kwenda Kongo, Botswana na maeneo mengine yanapita kupitia mpaka huu. Kwa hiyo sisi wa usalama barabarani tuliona upo umuhimu wa kukutana na madereva wa malori hapa, kuzungumza nao, kuwapa elimu juu ya umuhimu wa kufuata sheria ya usalama barabarani. Wote tumeona mara kadhaa malori yakihusika katika ajali za barabarani. Kwa hiyo tumechukua fursa hii kuwataka wazingatie sheria za usalama barabarani. Lakini changamoto ya jiografia ya mikoa ya Songwe na Mbeya wote tunaelewa, na ndio maana malori yanapita kwa zamu, na hivyo tunasisitiza madereva wao waheshimu ule utaratibu uliojiwekewa ili kupunguza ajali za barabarani. Na tumewataka vile vile wahudhurie masomo kwa ajili ya kuimarisha ujuzi wao wa kuendesha magari. Tumesikiza kero zao, nyingine zipate utatuzi wa pale kwa pale kwa kushirikiana na wadau husika, lakini hali kadhalika tuliwahakikishia kwamba jeshi la polisi tutaendelea kuwapa ushirikiano. Kwa mfano, walikuwa wanalalamika kusimamishwa mara kwa mara kwenye vizuizi vya polisi, na vizuizi tumevipunguza sasa kutoka vizuizi 55 hadi 5 kwenye pointi muhimu tu za ukaguzi wa magari. Maeneo mengine madereva hawatasimamishwa, labda kama kuna kosa ambalo ni hatarishi kwa watumiaji wengine wa barabara. Kwa mfano, dereva mlevi, kontena haijafungwa vizuri, mafuta yanachuruzika, gari halina taa usiku. Makosa kama hayo kwa kweli hatutasubiri afike kwenye checkpoint, tutamsimamisha na kumzuia. Kwenye kipindi cha kuelekea mwishoni mwa mwaka, tumewasihi madereva wawe waangalifu, madereva malori wawe waangalifu kwa ajali watumiaji wengine wa barabara, hususan madereva ambao wanaendesha mabasi, lakini na vile vile magari binafsi. Basi madereva wa malori pia wahakikishe kwamba wanachukua tahadhari wanapoendesha magari yao. Na wale ambao wanapakia bidhaa mbalimbali za hatari, tumewataka wazingatie zile kanuni za kusafirisha bidhaa hatari, iwe sulfur, ziwe chemicals au petroli na vitu vingine ambavyo vinaonekana kwamba ni vya hatari, lazima wachukue tahadhari. Mwishoni, tunawashukuru sana wenzetu wa mamlaka nyingine za serikali kama TANROADS, mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Tunduma tumekuwa naye kwa pamoja sana, mfawidhi wa LATRA tumekuwa naye, lakini hali kadhalika niwashukuru na nyinyi waandishi wa habari kwa kutupa support. Wafikishie salamu za heri na heri ya mwaka mpya madereva wote wa bajaji na bodaboda nchini ambao leo kwa niaba yao tumezungumza nao hapa Tunduma, na wametuahidi kwamba watavaa kofia ngumu, hawatapakia mishikaki na watatii sheria zote za usalama barabarani. Kwa hiyo machache, nawashukuruni sana sana sana.
Asante sana mheshimiwa.
Asante sana.
Nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru kwa kuja kutembelea. Ni kushukuru kipekee mkuu wetu wa usalama barabarani kitaifa kuja kuona hali halisi ambayo tunayo huku upande wa mkoa wa Songwe. Nieleze tu kwa kifupi kwamba sisi mkoa wa Songwe kwa kushirikiana na taasisi zingine ikiwemo na RTO tumekuwa tukiendeleza na yale maagizo ambayo mnatupa kutoka juu. Moja ya maagizo ni kuhakikisha swala la foleni linaondoka kwenye barabara zetu, lakini zile changamoto ambazo zinasababisha magari yasiweze kwenda yakawa na shida barabarani tunaziondoa. Moja ya hapa tulikokaa ni mzani wa Mpemba ambako mwanzoni ilikuwa ni changamoto kwa maana ya foleni ya magari, lakini kwa kushirikiana na vyombo vingine na ikiwemo ofisi yako ya RTO tumejaribu kuondoa hali hiyo halisi inavyoona. Unaweza ukaona sasa hivi tuliko kwenye kipindi ambacho kipindi kile zilikuwa ni foleni kubwa, lakini kwa sasa hivi zinakuja gari chache chache, na hii ni baada ya kuwa tumetengeneza mfumo ambao tunaweza tukawasiliana kwa karibu. Lakini kulikuwa na changamoto zingine ambazo za kupima upande mwingine, tayari yule mzani mwingine tumeweka kutokana na maagizo ya serikali na tunaendelea nao na efficiency inaonekana iko vizuri, pamoja na zile jitihada zingine ambazo serikali imetoa kwamba sasa tujenge mzani wa kudumu kwa upande wa Iboya, na jitihada hizo zinaendelea. Tuna maagizo mengine yalikuwa na kwa ajili ya kuondoa foleni kwa transporter wanaokwenda upande wa Tunduma na Nakonde kuwatengenezea parking, na tulielezwa kwamba kufika katikati mwa wiki ya pili ya Desemba ianze kuoperate. Madereva wenyewe ni mashahidi, baadhi zimeshaanza kuoperate Na tunamalizia miundombinu mingine kama vyoo na bafu, lakini na tunaendelea na ujenzi wa sehemu ya kupata chakula ili wasikifika pale wasipate shida, na sehemu zile zitatumika kwa transporters ambao wanapaki pale kusubiri maelekezo ya upande wa Tunduma. Nikushukuru zaidi, lakini nishukuru serikali ya Mama Samia kwa namna anavyotuwezesha, kwa sababu tulipewa jukumu la kupanua eneo la Mpemba. Tayari mkandarasi tunaye pale anajaribu kupanua kwa ajili ya kuondoa zile kero ambazo zilikuwa zinahusu madereva. Na madereva ni mashahidi kwa upande wa Tunduma kule ambako tulipewa maelekezo ya kutengeneza turning point. Sasa ile turning point wanatumia bila shida. Tunaenda kuweka taa, walikuwa na kilio cha taa. Zile taa nafikiri ndani ya hii wiki na inayofuata tutaziweka kwa ajili ya kuongeza usalama na kuondoa changamoto ya kuwa wanatekwa. Nikushukuru zaidi, ukirudi kule viongozi wetu waambie tunaendelea kwa kushirikiana na taasisi nyingine LATRA, RTO na mkuu wa mkoa, lakini na wizara yenyewe inatupa nguvu kwa ajili ya kutatua changamoto zilizoko kwetu. Nakushukuru sana.
Asante sana mwalimu.
Asante sana. Tunashukuru.